Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza. Eh, mwaminifu waweza, waweza, waweza Mwokozi. Sema tena waweza. Hakika wewe Bwana unaweza, unatosha katika kila hali. Wewe pekee ndiwe tunayekutegemea. Asante kwa ajili ya kila mmoja katikati ya mkutano huu aliye na maswali magumu juu ya maisha yake. Wewe unatosha na unaweza kukutana na shida zake. Asubuhi ya leo ninakurudishia sifa na utukufu Bwana kwa kutulinda na kututunza, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niwasalimie wote katika jina la Yesu. Nianze na kuwaletea salamu nyingi kutoka kwa mzee wetu Dr. Msengi, alinipigia siku ya Arusha, lakini pia nilete salamu nyingi kutoka kwa familia ya mchungaji Shabuli Nzenze, yeye na mke wake pia wamewasalimia sana. Pokeeni salamu hizi kutoka Finland, wanasema jambo na wanaendelea vizuri. Lakini pia familia ya Mariko na mke wake wametuma salamu nyingi, naomba mzipokee pia. Na niwaletee salamu pia za mhubiri kutoka Marekani, Askofu Peter, alihubiri hapa Furahisha mwaka jana. Yeye na timu yake ya watu 62 waliwasalimia sana pia. Ninamshukuru Mungu sana ambaye alinipa neema. Huyu mzee alinialika mwezi wa tatu, akasema anapokwenda kwenye mkutano wake kule Musoma niambatane pamoja naye, na mimi sikujua kabisa kama nitaangukia mikononi mwa kazi nyingi, na kweli alipofika hapa nikampokea na tukaelekea Musoma siku ya Jumanne wiki iliyopita, na tumefika Musoma tukaanza mkutano siku ya Jumatano. Kwa ujumla tulimuona Mungu akifungua watu wengi sana kwenye shida na tabu mbalimbali. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na bila kupoteza muda, nichukue nafasi hii kukuletea neno la Mungu kutoka Zaburi ya 43 mstari wa 3. Nitakuwa nikizungumza kwa kifupi habari ya kuyafikia maskani ya Mungu. Zaburi ya 43, nikukumbushe mambo machache ya kuyafikia maskani ya Mungu. Katika Zaburi ya 43 Biblia inasema mstari ule wa 3, nitumie nuru yako na kweli yako ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu na katika maskani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni neno ambalo Daudi analizungumza katika sura ya kumwomba Mungu sana kwa kina, akitafuta kwamba maisha yake yalikoanza na Mungu na anakoelekea mwisho wa siku ni kuishi na Mungu milele. Lakini kabla ya kuishi na Mungu milele, kuna mahali ambapo Mungu anamchukua na kumpeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hatujafika mbinguni, ndugu zangu wapendwa, kuna vituo vya kukaa na Mungu, na mojawapo ni lile kusudi la Mungu kukupeleka wapi na kwa hatua zipi. Mahali ambapo Mungu amekusudia wewe ufike, Kwenye mwaka wa 2023 sio pa mchezo, hakuna lele mama. Kama ni eneo sahihi unalokwenda, lazima ukabiliane na changamoto. Mungu atusaidie sana. Mhubiri mmoja akasema kama basi wewe unatembea mwendo wa kuliendea kusudi la Mungu haukabiliani na changamoto, anasema basi shetani atakuwa ni mchumba wako. Lakini kama umekusudia kwenda mahali ambapo ukifika Mungu atatukuzwa na kupewa sifa na utukufu, lazima changamoto ziwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Changamoto ziwepo. Nikashangaa ile majuzi tukiwa kwenye mkutano, nimetoka nyumbani vizuri, nimeoga, nimevalia nguo zangu safi, nafika madhabahuni, mhubiri wa kwanza anaelekea kukaribishwa, nasikia ati tumbo la ghafla linauma. Nikajiuliza, nitasimama kweli na hali hii? Walionitazama kwa nyuma wakaona jinsi nilivyokuwa nahangaika, na baadaye nikamwambia Mungu, mimi Mungu sikuwa na ratiba ya kuja Musoma, niko hapa kwa kusudi lako ili wewe uinuliwe. Hili tumbo limetoka wapi? Nikazungumza maombi kama dakika 5, nikasikia shwari kuu, na namaliza kusikia usalama, nakaribishwa kusimama. Nikaanza kazi moja kwa moja, na siku hiyo Mungu akatutokea kwa namna ya pekee. Mungu akafungua watu wengi kwa namna ya ajabu, mpaka tukabaki mimi na mchungaji wa Kasulu pale kiwanjani mpaka saa 2 za usiku. Watu wanatumiana habari, mnaombea, unaona mnaomba na watu kama 50, mnafanya kwa spidi ili muwamalize, mnastukiwa wameshafika 100 mpaka saa 2 za usiku. Baadaye tukaanza kuulizana na mwenzangu, hivi ndugu yangu, mbona wenyeji wote wameshatuacha hapa, tunahangaika wenyewe? Ikafika mahali munaombea mtu anaanguka, hakuna hata wa kumbeba. Lakini mwisho wa siku mimi nikakumbuka, hatujaja hapa kutumia chai ya maziwa ya mkoa wa Mara wala kula vitumbua vya Mara. Mungu ametuleta kwa kazi maalum, tukakomana ile kazi mpaka mteja wa mwisho tukamalizana naye, na mwisho wa siku, kesho yake watu wakapeleka habari huko mitaani, mkutano ulifurika kuliko kawaida. Nataka kukuambia hivi, Mungu wetu ana mahali kila mmoja wetu anampeleka siku kwa siku, na mahali hapo si pa hasara. Maana yeye anasema katika Yeremia, mimi najua mawazo ninayokuwazia wewe si ya kukupa hasara, ni ya manufaa na ya faida. Ni shetani tu ambaye anawawazia watu hasara. Kila siku anatengeneza mikakati ya kumtia mtu kwenye hasara. Wewe unapambana kufanya biashara, kufanya vitu, lakini cha ajabu hapo hapo kwenye kazi yako adui anataka kukuvunja moyo kwa kuharibu ile kazi na kukuletea shida zinazoweza kukatisha tamaa, udhanie wakati mwingine kwamba hata hiyo kazi sio nzuri. Mungu atusaidie sana. Kuna watu mpaka wengine tumewaombea wakiwa wametoroka kazini. Nikamkuta mahali baba mmoja ametoroka kwenye kazi yake nzuri kubwa, tena ya mshahara mzuri. Shetani amemsukuma pembeni na kumpeleka mahali akazurure. Anachotaka Ibilisi huyu mtu aharibikiwe, afukuzwe kazi ili mambo yawe mabaya. Ndugu zangu wapendwa, Daudi akaliona hilo akamwambia Mungu ya kwamba nitumie nuru yako na kweli yako ziniongoze mpaka nifike pale ambapo wewe umekusudia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maisha tulionao leo wapendwa, yanapigiwa hesabu kila siku na adui, namna gani akuharibie safari yako na ramani ya safari isifike kule ambako wewe umekusudia kufika. Hivi waliouawa kule Shakahola Unadhani hawakuenda kanisani kuabudu ili wafike kule Mungu amekusudia? Hawakuwa na mpango wa kuuliwa. Lakini hizo zote ni mbinu na hila za adui anayetafuta kutengeneza mambo ambayo hayastahili kwenye maisha yako. Mungu ametusaidia kuipata njia ya kuifikia maskani ya Mungu. Yesu mwenyewe amejitangaza, anasema hatuwezi kwenda kukaa na Mungu bila kupitia kwa Yesu mwenyewe. Anasema hakuna mtu anaweza kuja kwa Baba asipovutwa na nani? Na mimi. Yesu amesema hayo maneno waziwazi, mchana kweupe. Lakini jambo la ajabu leo hii katika jamii ya Wakristo wengi wanamuona Yesu kama sio njia inaweza kuwafikisha wanapokusudia haraka. Mungu atusaidie sana. Leo hii kama kuna watu wanaoongoza kwa kudanganyika ni jamii ya Wakristo, sio wengine. Sawa sawa jamani. Nataka nikutie wivu mpendwa, acha uvivu katika maisha yako ya kiroho, uwe mkakamavu na mwenye bidii katika yale mambo ambayo yatakufanya ubaki salama. Wakati mwingine katika haya maisha ya kiroho hayahitaji usikilize hali ya unavyojisikia. Sawa sawa jamani. Kwa mfano, ukitaka kuomba ipasavyo, kuna haja ya kusikiliza mwili kwamba unajisikiaje. Ukisikiliza mwili kwenye swala la kuomba, hautakuja uombe. Au namna gani jamani? Kuna wakati ambao unaweza ukaenda kuomba maombi yenye baraka nyingi, lakini hali inayokuzunguka haiashirii baraka hata punje hii. Yaani mwili wenyewe ni dhaifu, shida, changamoto. Hili jambo nalokuambia ili ujue kwamba mambo sio lele mama. Siku hiyo baada ya mkutano, mhubiri wa mkutano ananiambia hivi, ananiuliza hivi, leo kulikuwa na nini hapa kwenye mkutano? Nikamwambia kulikuwa na vita tu ya kiroho. Nikamuuliza kwa nini? Anasema ilipofika saa 9, yaani niliugua tumbo la hatari mpaka nikajiuliza kweli nitahubiri leo? Nikasema kumbe aliyekuwa anapambana sio mimi peke yangu. Kumbe wote tuliokuwa kwenye uwanja wa vita salamu zilitupata, lakini ashukuriwe Mungu ambaye anatushangiliza katika mbio za ushindi kila tunapoacha uzembe na uvivu. Hata kama mambo unaona ni magumu, wewe jisukume kwa msaada wa Bwana, utamwona Bwana anakutetea na kukupigania. Yako mambo ambayo yanaweza akamkwamisha mtu asifikie maskani ya Mungu. Jambo la kwanza kabisa ni mtu kuiacha njia ya kweli. Unaweza ukawa una safari yako, unaenda mahali umekusudia ufike masaa fulani, lakini ukakosea njia tu, unakosea njia. Nakumbuka ndugu mmoja tulisafiri naye kwenda mahali fulani, tukafika kwenye uwanja wa ndege, yeye alikuwa ametangulia mbele yangu kwenye ule uwanja wa ndege. Ili ubadilishe ndege lazima utafute mwelekeo wa safari yako inakokwenda. Sasa yeye akajifanya mtaalamu. Kuna watu wana ubisho wa kutokutaka kuuliza kwenye jambo asilolijua. Akaliona treni la umeme linaenda mahali, akalidambia huyo, likampeleka kwingine kabisa. Anakwenda kufika kituo cha mwisho, anauliza, anaonyesha tiketi, geti namba ngapi? Hiyo geti umeiacha, sio huku, ni mahali fulani. Ikabidi aanze shughuli nyingine ya kupanda treni nyingine, ila anafika ndege ilisharukiwa, inajiandaa kupasha upepo iruke. Wakamwambia italazimika kusubiri. Kwa hiyo akalazimika kuwasumbua wenyeji wake kutafuta tiketi nyingine. Ndege imefanyaje?
Sasa ndege ikikuacha, si umekozi mkanganyiko mkubwa kule unakokwenda, akachelewa kufika. Kukosea njia kunaweza kukukwamisha usifike unakotakiwa kufika. Mimi nilipofika kwenye kiwanja hicho nikajipeleleza, nikagundua hiki kiwanja mbele ya macho yangu ni kigeni. Kwanza kina treni nyingi zaidi ya 20. Mimi nikajitahidi kuwa mwangalifu. Kama kuna jambo linanitatanisha, namuuliza mtu kwamba bwana, hapa niko sahihi? Ananithibitishia, ninamuonyesha na tiketi yangu. Matokeo yake nikafika kwa wakati kwenye kituo changu, nikaenda. Usijifanye mtaalamu na mjanja mbele ya jambo usilolijua, na hasa katika mambo ya Mungu ya kiroho. Ni eneo ambalo peke yake mtaalamu wake ni Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Usijifanye wewe kwenda tu, hata kama mambo yanakuchanganya, unaona viashiria ambavyo havieleweki, unasema mimi Bwana ni mzoefu. Kwenye vita vya kiroho hakuna mzoefu. Mzoefu ni Yesu aliyepigana akashinda na akawasilisha ripoti yake safi ya kutokushindwa hata na pointi hii. Sasa wengine wote bado tuko kwenye makabiliano, musikilize yeye. Na ndio maana mwandishi wa Ibrania anatuhimiza kufanya vita huku tukimwangalia yeye kama kielelezo cha ushindi wa changamoto zote tunazoweza kukutana nazo. Mungu atusaidie sana. Yaani yako mambo ambayo kila siku ukilishinda hili leo usifikiri mambo yameisha. Sawa sawa jamani, tuungali katika dunia hii, na ndiyo sababu kuna haja ya kukusanya nguvu kila siku. Kwa hiyo usahihi wa njia ndio utapelekea wewe ufike kwenye ule mpango wa Mungu bila kukawia na bila kukwama. Kuna wengi ambao walikusudia wafike kule Mungu amekusudia, lakini wakafika mahali wakakosea njia. Maana sasa hivi njia ni nyingi, zimezuka njia nyingi tu, na Yesu ameonekana hatoshi, anapewa vifaa visaidizi. Unafahamu vifaa visaidizi? Wewe sikiliza wahubiri wengi leo, anaweza mtu kuhubiri mwanzo wa mahubiri yake mpaka mwisho asitaje jina la Yesu. Jua hapo kuna vifaa visaidizi. Mungu atusaidie sana. Yaani hakunapo Yesu pale, Yesu anaweza kutajwa kama rubber stamp ya kuhalalisha kusanyiko hilo, lakini kusanyiko hilo lina ajenda tofauti kabisa. Wewe ukiingia utakuwa umeweka kwenye kekundu, na mwisho wa siku hasara itakupata. Na ndio maana tunahitaji kuchunga njia. Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wakati anaondoka, maana alijua changamoto zitakuwepo, anawaachia mahusia kina Tomaso, anasema nami niendako mimi, ninyi mnaijua njia. Tomaso anabisha, anasema tunaijuaje njia? Yesu akasema tu kirahisi, mimi ndimi njia, kweli na nini jamani, na uzima. Mtu hawezi kufika kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Lakini pia kitu kingine kinachoweza akaiacha njia ni nini? Ni giza. Kama inafika mahali hauoni sawasawa, giza linakukumba, unaanza kupoteza mwelekeo. Na ndiyo maana marubani wote wa ndege wamefundishwa hivi: unapoendesha ndege, haijalishi unapita kwenye mawingu na kuna giza nene, rubani hashauriwi kuchungulia nje kutazama hali ya hewa. Kanuni inamwelekeza kwamba yeye achunge dashboard ya ndege, yaani ile sehemu ya mbele inayotoa taarifa tu, bila kuangalia kuna hali ya hewa ya namna gani kule nje. Ikitokea uko karibu na rubani ukamwona anaangalia nje, basi ujue hapo mko karibu na kupotea. Sawa sawa jamani. Kwa sababu gani? Ule ubao ndio una dira, una mwelekeo, ndio unamweleza aende juu kiwango gani, Ili ayakwepe mawingu, ashuke kiwango gani ili kukwepa shida fulani, aangalie hapo hapo. Na ndivyo tumeelekezwa Wakristo wote kumwangalia Yesu, wala sio kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, ijapo badilika nini jamaa? Ijapo badilika nchi. Leo hii kuna mambo ukiangalia matukio yatakuchanganya. Angalia Yesu aliyekuokoa. Jina la Bwana libarikiwe. Ebrania 3:12 anasema tujihadhari miongoni mwetu mmoja wetu asiingiwe na moyo mbovu wa kutokuamini. Unajua Mungu anayetusaidia wapendwa, hana namna nyingine ya kutusaidia kama unaweza ukafika mahali ukamtilia shaka. Hebu mfikirie Petro alipokuwa ameshikwa na Yesu asizame, halafu mtu huyo awe kama watu ambao wakati mwingine huwa wanazidiwa na hofu mpaka wanaleta shida. Kama ulishawahi kufanya kazi ya kuvusha watu kwenye maji mengi ya mto, unaweza ukalifahamu hilo jambo. Mimi nakumbuka ilikuwa mwaka 89 mpaka 92. 92 kwa mara yangu ya mwisho kuvusha watu kwenye mito. Nilikuwa napenda kuogelea sana. Nikiukuta mto umejaa mpaka kifuani hivi, maji yako shingoni, hapo ndipo nafurahia. Wakati mwingine unajifanya eti maji yamekuzidi nguvu na yafuata. Lakini siku ya mwisho kuacha hiyo shughuli ni pale nilipokuwa nimeendelea kuvusha watu, maji yako kiunoni yakafika kifuani, na baadaye nikawa nimejirusha kwenye hayo maji mengi, halafu nikaenda nayo kama mita 50, nikafika mahali ati niyajaribu hayo maji kwa kujifanya mwenye kiburi, nikasimama kwa nguvu ghafla kuyaangalia yanapotokea. Nilipoyaangalia tu vizuri hivi, imani ikayeyuka, mashaka yakaingia, tayari yakanibeba. Juhudi za kujiokoa alizonisaidia Mungu nikazitumia. Nilipotokamo mpaka leo nikaaga mambo ya kuvuka maji. Maana kilichokuwa kinanitia nguvu ni ile imani ya kuamini kwamba haya maji hayanipeleki, lakini nilipoyatazama na kuyatafakari, hofu ikanijia. Na unaona kuna watu wengine tulishuhudia wanaenda na mito kwa sababu ya wanaovushwa. Unakuta wewe mvushaji umemshikilia mtu, na kanuni ya kuvushana sio ya kushikana mkono mzima hivi, unashika kidole hiki cha pembeni unaunganisha, ndio unakuwa unamhubiria mvukaji uliyemshikilia kwamba Bwana jikaze, vuta mguu, usinyanyue. Inafika mahali mteja wako hakuelewi, unachomoa tu kwa kidole, mnaachana salama, kila mtu anatembea zake. Lakini sasa tunakuja kukuta kuna watu ambao walikwenda na maji hivi hivi, ameelezwa na mvushaji usinyanyue mguu, anamuona mvushaji ni kama anamsukuma kwenye shida. Ndivyo alivyo Bwana Yesu wetu aliyetuokoa. Hata kama wewe hali unaiona kuwa ni ngumu, bado Yesu anasema wewe ni amini tu. Haleluya. Anakuambia tutavuka hapa, lakini wewe unayeangalia na macho ya nyama unasema, lakini inawezekanaje kweli hii hali? Nakumbuka kuna mtu mmoja anapakiki maroli yake hapa hapa juu kwenye sheli hii. Alipatwa na tukio la ajabu siku moja, wako wanasafiri ndani ya basi, basi lake likaacha njia, halafu mdogo wake ambaye alikuwa anasimamia lile basi akajikuta hayuko ndani ya lile basi, amechomoka, yuko nje. Akaliangalia basi lilivyokwenda mpaka likaanguka.
Kaka alipomweleza, mimi sijui nilitokaje ndani ya basi, akashindwa kuamini kama kuna nguvu za Mungu. Toka siku hiyo akauza mabasi yote, akaachana na hiyo biashara, lakini hakuelewa ya kwamba Bwana ana uwezo wa kukuchomoa popote kwa namna yoyote anavyoweza kufanya. Na watu wakabaki wanajiuliza tu, imekuwaje, imekuwaje? Ndivyo anavyofanya kazi. Ndio maana wakina Musa walipokuwa wanamsifu Mungu, wakafika mahali jinsi alivyowapigania pale kwenye bahari ya Shamu, wanamuimba wanavyotaka ili wanadamu waelewe. Wanasema hivi, Bwana ni mtu wa vita, mikono yake inajua kupigana vizuri. Wanamzungumza Mungu na sifa zake anavyoweza kupigana. Ndivyo inavyokuwa ikiwa mimi na wewe hatuwezi kuingiliwa na shaka na kujikuta tunaendelea kumwamini yeye. Lakini jambo la tatu ambalo linaweza kumchelewesha mtu kufika kwenye eneo lake au kufika kwenye maskani ya Mungu ni udanganyifu wa dhambi. Udanganyifu wa dhambi ni jambo ambalo laweza kuletwa kama kitu cha kusaidia mtu, kitu chenye msaada kwa ajili ya shida yake. Nataka kukuambia ndugu yangu mpendwa, usitafute majibu rahisi katika utatuzi wa matatizo na changamoto zako. Usitafute majibu rahisi. Leo watu wanatafuta majibu rahisi, matokeo yake kwenye majibu hayo wamejipatia vitu vya ajabu. Unakuta mtu ana tatizo, anaambiwa nenda ukale nyasi kama supageti. Mtu anaanza kula majani kama ng'ombe. Hayo ndiyo matokeo ya majibu rahisi. Majibu ya kimungu yana gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Yana gharama. Gharama mojawapo ni kulia machozi, na yanaweza asiwe machozi peke yake, yawe machozi mengi. Inaandikwa katika Ibrania 5:7, Yesu katika siku za mwili wake akamtolea Mungu maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi mengi, hata akasikilizwa na Mungu kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Leo hii shetani amekuja na mkakati mpya kwa watu wa kiroho. Wengine wanaambiwa hata kuomba na kufunga ni kujitesa bure. Mungu ana majibu mengi. Kwa nini unahangaika na kufunga na kuomba wakati kuna chupa ya shilingi 50,000 ya maji ya baraka inauzwa? Hayo ndiyo majibu rahisi. Nataka nikuambie, Mungu hawezi kujichanganya hata siku moja. Atabaki kuwa Mungu na njia zake. Utanunua maji ya laki ya 500,000 yanayoitwa ya baraka, ndio ataleta balaa ndani ya nyumba yako. Jihadhari, leo hii kuna majibu rahisi yanatembezwa juu ya shida za wanadamu. Wacha Mungu wako abaki kuwa Mungu hata kama anaonekana kukawia katika mtazamo wa kibinadamu, lakini anapotokea suluhisho la kudumu linapatikana. Usirubuniwe na vitu. Watu wanapewa vitu leo. Nikashuhudia mtu mmoja Dar es Salaam amenyweshwa maji yanaitwa ya baraka. Alipoanywa yale maji akili zikahama, akaanza kuuza nyumba moja mpaka ya nne, amebaki na nyumba mbili. Kwa rehema za Mungu, Mungu akamtokea akarudisha ufahamu wake. Tayari nyumba nne zimeshatembea kupitia maji ya nini? Baraka za Mungu zipo katika jina la Yesu Kristo tulioliamini. Kaibiwa hivi. Nataka kukutia moyo. Mungu anavyofanya kazi ni kama yupo kama hayupo. Soma vizuri kitabu cha Wafalme 19. Eliya alipokuwa amekimbizwa na Yezebeli, amekata tamaa mpaka analala mahali anajiombea, anasema Mungu bora uondoe nini roho yangu. Eliya ametoka kuita moto ukashuka, alafu anataka kuuawa na Yezebeli, anakimbia. Kibinadamu Eliya akakata tamaa aliposumbuliwa na Yezebeli, akaona ni bora aondoke.
Eti Mungu amvune. Mungu anamuona amelala hapo, anaomba ili afe. Mungu anamwambia hivi, hakuna kufa sasa hivi, inuka ule, maana kuna shughuli mbele yako. Halafu hujaandaa hata mtu kwenye nafasi yako, nenda umtie mafuta Elia kwenye eneo, Elisha kwenye eneo lako na Yehu ili atawale nchi. Na baadaye Mungu anamtokea anamwambia, nitakutembelea, nitapita mbele yako, nenda mahali fulani. Elia akaenda akajificha kwenye kapango. Nataka niwakumbushe hata vijana, wewe kama unaomba Mungu sana ili Mungu akupe mchumba, ujue jambo la kwanza, majibu yako ya kwanza ya maombi, atakayetangulia sio mchumba. Anayefuatilia haja za watu wa Mungu ili kuwajibu kwa wepesi ni Ibilisi. Yeye mawakala wake wako spidi. Alianza na Yesu. Yesu anaomba siku ya 40, anasikia njaa, yeye anafika mapema na solution kwamba hii njaa yako ni kugeuza tu nini, jiwe linakuwa mkate. Biblia inasema shetani akaleta mambo yote matatu, Yesu akayashinda. Hapo ndipo malaika waliokusudiwa kumtia nguvu Yesu katika ile njaa wanakuja kwenye namba ya ngapi sasa hiyo? Ya nne. Lazima muhakiki. Ndio maana Yohana anatuandikia kwa makini, anasema tusiziamini kila roho, bali tuzipime kwa neno la nani jamani? La Mungu, uone kama zinatokana na Mungu au zinatokana na dunia. Kuna mambo mengi, jihadhari. Unaletewa jibu la haraka haraka. Baba ngine akatoka nyumbani anamuomba Mungu, anasema, Mungu, nimechoka kusubiri mchumba, naomba leo katika ibada ya leo yule atakayesimama kuombea sadaka na awe mchumba wangu. Unasema hayo, ibilisi hajalala usingizi. Amefika kanisani kweli, kiongozi wa ibada akamsoma dada fulani ambaye matoleo. Jamaa kadhani ni Mungu, hakuwa na muda wa kuhakiki, akachanja naye mbuga. Unafikiri hiyo ndoa ilidumu? Nilienda kuamua hiyo ndoa siku moja, ni uwanja wa masumbwi, mpaka nikanyosha mikono. Ni kwa sababu tu huyu ndugu alitegewa na adui. Kuwa mjanja. Yesu alisema tuwe na busara kama nini? Kama nyoka. Wote mnamfahamu nyoka. Nyoka anapokwenda na safari ya kwenda kuingia kwenye shimo, anapokwenda namna hii, wewe unajua anaingia wapi? Shimoni. Lakini nyoka anavyojua alikokuacha kule nje sio salama sana. Anaonekana ameingia, lakini kichwa kinarudi kuchunga usalama wake. Kumbuka siku moja nyoka mmoja mkali mweusi akasikia ninakutana naye njiani. Alipoona hana pa kukimbilia, akaamua kulala flati kwenye korongo ili mimi nisimuone. Na kwa neema ya Mungu natembea naelekea kama kwenda kumkanyaga hivi. Mungu akanishitua kwa neema yake. Nikacheki chini, naona kobra mweusi ametulia, amelala kabisa, amejifanya kama vile amekufa. Sasa ule mshituko sasa wa kwamba ni nyoka, sikuruka mara moja, si nikajifanya kumtafakari ni mzima au kule kumtafakari, tayari ameshafanya maamuzi kwamba hapa natengenezewa mpango hatari. Tayari akaamua kujihami. Alipoamua kujihami ili anishitue niondoke, Kweli nikaruka nikarudi nyuma, nikakimbia. Nilipoenda kama mita chache nikageuka kuangalia, kuja kucheki nyuma, naye anakwenda zake kwingine, kwa sababu ameshanishitua nimepisha njia. Unaona, yani anajihami kuliko, yani anahakiki, haendi tu hivi hivi. Ni muhimu sana tuwe makini, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa makini, udanganyifu wa dhambi ni hatari ambayo inakuja kila siku. Leo hii dunia imejaa udanganyifu mwingi, iwe katika shughuli kuna udanganyifu wa kutosha. Si karibu wote hapa tunamiliki simu. Hivi message za kupongeza una bahati ni ngapi kwenye simu yako kwa siku? Si ni utitiri? Yaani unakuta kwenye simu yako kwa siku message 5. Hongera, namba hii imechaguliwa ipate milioni 20 leo. Nenda basi na hizo bahati uone mwisho wake. Yaani kama ni bahati, kwa nini waziuze kwa mwingine? Huo wote ni udanganyifu. Uongezewe umasikini mara mbili kuliko ya kiwango ulichokuwa nacho kidogo. Sasa ni muhimu kuwa makini. Leo hii kuna michezo ya kubahatisha inaitwa kubeti. Mtu anatoka nyumbani kwake na 50,000 anaziachako zote, amepunguza umasikini au ameongeza? Mimi sikuzuii kubeti, lakini nakushauri bora ufanye shughuli nyingine ya uhakika na ya maana ambayo ina uhakika wa kukutana na mkono wa baraka ya Mungu. Hivi vitu vya burebure ndugu, vina gharama kuliko ile ya kawaida. Yaani unakuta mtu anafanyiwa vitu. Nikamwita kijana mmoja majuzi kutoka shambani kwangu hapa, nimnunulie betri ya sola. Bahati mbaya ikakumbwa na shughuli nyingi, nikampa 40,000. Amefika Igoma hapo, akawaona jamaa wanasogeza na kusogeza na kusogeza, akapita kuchungulia. Yaani kilichomkuta 40,000 yangu ikaenda na simu yake ikachukuliwa. Hakunipigia hata simu, nimekuja kupigiwa na mtu mwingine, ananiambia huyu jamaa yako ulimuita mjini, ameibiwa kila kitu. Na baadaye nikamuuliza ilikuwaje ndugu yangu, akasema unajua kuna watu niliona kama wanafanya kama mchezo, nikawasogelea. Nilipowasogelea baadaye wakaanza kugombana, ati mimi nikajiitia kuwashauri. Yaani utawashauri wa mjini, wewe umetoka kijijini huko. Wakachukua hela yake yote. Yaani leo kuna maigizo mengi, yote yanalenga kutuletea madhara. Unadanganywa kirahisi. Lakini jambo la nne, usiruhusu giza. Nimesema giza linaweza likapoteza njia yako usione sawa sawa. Yohana 1:5, waraka wa kwanza wa Yohana 1:5, Yohana anasema hivi, Yohana 1:5, naupenda sana huu mstari, anasema na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Anasema tukisema ya kwamba tunashirikiana naye huku tukienenda katika giza, tunasema ukweli jamani?
Uongo.
Tunasema uongo, wala hatufanyi iliyo kweli, bali tukienenda katika nuru kama yeye alivyo katika nini jamani?
Katika nuru.
Tunashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha na dhambi yote. Chanzo cha giza ni dhambi, na kujificha gizani kunatokana na shida ya mtu kutokuwa na hali nzuri. Nikakutana na mtumishi wa Mungu mmoja akaniambia hivi, mchungaji, nikualike uje uhubiri kwetu. Nikamuuliza mwezi wa ngapi?
Akasema mwezi fulani usije kwenye miezi fulani, maana huko watu hawapatikani. Nikamuuliza hivi, na mazingira yenu hayo, nikija huko kuhubiri mimi siyajui ni mazingira ya namna gani? Anasema kwa kawaida, kwa sababu ya wewe unatokea huko Tanzania, semina yetu itakuwa ya usiku tu. Nikauliza kwa sababu gani? Huko kwetu bwana, ananiambia wanaume na wanawake bado hawavai nguo, kwa hiyo tunakusanyika ibada usiku. Nikasema hii ni shughuli pevu Afrika hii. Namuuliza kwa nini msiwafundishe kuvaa nguo? Anasema yaani huo ni utamaduni kule kaskazini mwa Kenya kule, kama unaenda Ethiopia, maeneo ya kupita Isiolo huko. Ananiambia ni maisha ya kawaida kabisa. Hata hao wameajiriwa serikalini, anaweza akasafiri kutoka Nairobi vizuri na suti yake, akifika njiani anavua nguo, anakunja, anaweka begani zote, anaanza kutembea. Hapo ndipo nyumbani watampokea wakiamini ya kwamba hajaharibika. Unajua Yesu ana watu wengi jamani. Hao nao wapo. Bahati mbaya sikupata nafasi ya kwenda, lakini majuzi nikaona picha moja ya kwaya yao moja, angalau sasa wamepiga hatua, wanavaa vinguo fulani, sio nguo sana, ni nyuzi tu zimesukwa zimesukwasukwa, angalau zinaweza kusitiri mwili kwa kiasi fulani, lakini wana maisha haya. Na unamkuta mama anayesadikiwa ndio mrembo sana, amevalia shingoni humu, yaani amejaza shanga za aina fulani mpaka shingo haiwezi kukuja hivi, zimejaa topu, na bado Roho Mtakatifu anawatembelea. Mungu atusaidie sana, kwa sababu ni utamaduni wao. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Giza ni rafiki ya mtu ambaye anajiona hayuko sawasawa, yaani hawezi kusimama kwenye mwanga, maana kuna aibu katika maisha yake, anaona ni bora afiche ile aibu. Nataka nikuambie mpendwa, usiruhusu maisha ya kuwa na hatia yatapelekea aibu kwa sababu ya kumkosa Mungu. Mungu atusaidie sana. Na giza linaletwa na dhambi. Mtu anaruhusu jambo dogo. Nilisema siku moja mahali hapa ya kwamba moja ya kitu kinachogharimu maisha ya Wakristo wengine katika utamaduni wetu wa Kiafrika, unakuta mtu anaona kwamba asipopatikana na watu wakamuona amefanya jambo fulani baya, anaona hakuna shida. Maisha yao ni maisha ya kutokuwa na dhamiri iliyo hai, yaani huoni hatia ukiwa peke yako kufanya jambo baya. Lakini katika Ukristo wa kweli, uwe peke yako, uwe wapi, macho ya Mungu yanafanya nini jamani? Yanaona tu. Kwani bora uongozwe na dhamiri iliyo safi, usikie hatia hata ukiwa peke yako. Usifanye jambo baya. Yohana anasema tukienenda nuruni tunashirikiana naye. Na Yesu akawaambia Wayahudi katika Yohana ile sura ya 8, Yohana 8 ile, anawaambia maneno mazuri sana, anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Yohana 8:12. Maana yake kudumu katika ushirika na Bwana Yesu katika maisha yako ya kila siku, utabakia na nuru. Nuru itabaki pamoja naye. Nimalize kwa kusema, ili wewe ubaki salama na kuifikia masikani ya Mungu na kusudi la Mungu katika maisha yako, baki kwenye njia sahihi, njia uliyoianza ya kuwa na Bwana Yesu, kutembea na Bwana Yesu. Baki na Yesu, ridhika naye, usikubali vifaa visaidizi. Ridhika na Bwana Yesu, tembea na yeye, msubiri yeye katika shida yako, katika magumu yako, Yeye ni Mungu wa ajabu. Lakini pia ukubali kulifanya neno lake kuwa ndio kioo chako cha kila siku, kwa maana ya kwamba neno la Mungu likibaki kuwa kioo chako cha kujiangalia, litakusaisha na kukusaidia kila inapoitwa leo. Uzuri neno lake Mungu ndiye msaada kwa kila amwaminie Mungu katika maisha yake. Yesu siku ya maombi anaomba, Yohana 17:17, anamwambia Mungu, uwatakase kwa neno lako, na neno lako ndiyo kweli. Baki katika neno la Mungu, kwa sababu hakuna kweli inayozidi neno la nani jamani? Neno la Mungu. Kuna kweli ziko nyingi katika dunia hii, zipo kweli nyingi za kila aina, kuna nadharia nyingi. Niliwahi kufundisha hapa siku moja nadharia moja iliyomsaidia Mgiriki mmoja anaitwa Aristotle kugundua Mungu yupo. Nadharia yake ile akasema hivi, akaitengeneza mpaka leo wanaitumia, inaitwa cause and effect, yaani sababu na matokeo yake. Anasema kila jambo linalotokea lina sababu yake. Sasa yeye akasema hivi, alipoona dunia inazunguka, kunakuwa mchana, kunakuwa usiku, akasema hivi, kwa kuwa tunapata matokeo ya usiku na mchana, basi aliye nyuma ya dunia inayozunguka hii, aliye nyuma yake, basi atakuwa huyo ndiye Mungu, hata kama simjui. Mungu atusaidie sana. Sasa hizo ni nadharia, lakini neno la Mungu linasema lenyewe limehakikishwa, na yeye ni ngao yao, ni ngao yao wamwaminio. Neno la Mungu ni la uhakika. Vikiwepo vitabu vingine vitapita, zikiwepo nadharia fulani zitapita. Mungu atusaidie sana. Danieli akaonyeshwa na Mungu mambo ya maarifa, akasema hivi, na wengi watapiga mbio huku na kule, na maarifa yatafanyaje? Yataongezeka. Wakati Danieli anasema hayo maneno hawakuelewa watu wa zama zile, ilikuwa ni shida. Mungu atusaidie sana. Zama zetu vijana, wakati tunachumbiana, mimi na Mama Richard hapa, ilikuwa mpaka uandike barua. Wakati natuma barua yangu ya uchumba kwake, imekuja kumkuta mimi nimeshafika Bukoba. Yaani njia ya mahangaiko mpaka upate na messenger tarishi aipeleke. Lakini leo hii si unaonana na mtu aliyeko Ukraine huko kama kwamba yuko hapa kwa mzee Pama. Hayo si nini jamani? Maarifa. Zamani pia wazungu wakasafiri miezi mitatu kuja Afrika. Leo hii ni masaa 10 na kitu, huko wapi? Huko Afrika unapasua mabara na mabara. Maarifa yameongezeka. Nikaona katika grupu letu la wachungaji wa Nyakato jana, mtu mwingine anapost anawaambia wenzake, anasema cheki gari ya kupita juu ya bahari na kuja. Ameiposti hapa. Magari mawili yameendeshwa toka Zanzibar. Yaani gari kabisa ukicheki ni Land Rover ya kawaida inaendeshwa na madereva mpaka ikagoa Dar es Salaam hapo. Sasa mtu mmoja akasema hivi, Mungu akituweka hai tutaona mengi. Wakashuka watu humo wanatembea tu, sura ukiangalia ni gari, lakini ikiingia majini ni kama kameli, inaunguruma kama gari na inapita juu ya nini? Juu ya maji. Hayo yote ni nini jamani? Maarifa. Sasa hayo yalisemwa na neno la Mungu bila kujali idadi ya miaka. Yametimia hayajatimia? Yanatimia. Yupi mkweli kati ya mawazo ya watu na neno la Mungu? Ni neno la nani jamani? Neno la Mungu peke yake. Tuliamini hilo, tusishughulike na mambo mengine. Lakini kitu kingine cha muhimu sana ni kwamba ili ufanikiwe kupasua anga na uende ufike kule Mungu anataka ufike, Ni kuhakikisha unashikamana vizuri na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Waefeso sura ya kwanza mstari wangu wa kumalizia, Efeso sura ya kwanza mstari wa 15. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya nini jamani? Ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nini jamani? Yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Anayeweza kutia nuru akili ya mwanadamu imulikiwe sawasawa ni Roho Mtakatifu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ndiye anatufanya hata hili neno la Mungu ulisome na kuelewa kilichomo. Roho Mtakatifu usimwache akakupungukia, kwani kuna mambo mengine huwezi kuyatambua kwa akili zako na ufahamu wako wa kawaida, isipokuwa ni Roho wa Mungu ndiye anaweza akakufunulia ukajua ya kwamba kumbe hiki ni kitu fulani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Amen. Nakumbuka siku moja mimi nikakutana kamzozo mahali fulani, nikakuta kamzozo, watu wanazozana. Nikajiuliza wakati natafakari, huu mzozo unatokana na kitu gani? Kitu wanachobishania. Baadaye mimi nikapata jibu lingine tofauti. Nilipolitamka tu ile jibu, mmoja waliokuwa wanazoza akatimua mbio. Kumbe nimezungumza vitu halisi ambavyo alikuwa hamaanishi wakati anamwambia mwingine. Kuyajua hayo hayahitaji akili za darasani wala vyeti vya shule ya msingi na sekondari, anahitajika Roho wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiyo maana maisha ya Ukristo ni sanaa ya ajabu yenye mafumbo makubwa. Kila siku dunia inashindwa kutuelewa, maana kuna siri ya asiyeonekana na macho ya nyama, naye anaitwa Roho Mtakatifu. Tukikaa vizuri na Mungu mbele zake na kwa unyenyekevu na kwa kumuishia bila kuzitegemea akili zetu peke yake. Unajua kuna mambo mengine ni magumu hata kuelewa. Hebu cheki maswali ya Mariamu wakati anamuuliza malaika Gabrieli. Ungekuwa wewe ungemjibuje Mariamu? Unamwambia mtu kwamba utachukua mimba, utazaa mtoto na mtoto huyo atakuwa mwanaume. Mariamu anarudisha jibu la kibinadamu kabisa, 1,000%. Litatokeaje hili neno? Kwa sababu mimi sina mume, yani sijakutana na mwanaume kimwili. Jibu la malaika lilikuwa la kibinadamu. Anasema hivi Gabrieli, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna mambo ambayo kuyavuka yatahitaji ufuniko na Roho Mtakatifu kama kivuli cha mbinguni. Halafu anapokufunika yale makali ya shida hiyo wewe hautayaona, watayashuhudia wengine. Wewe unapasua anga, wanakuta ng'ambo ya pili. Simama tumshukuru Mungu. Na hiyo ndio kitu pekee ambacho kanisa la Mungu leo tunahitaji. Kama kuna ujuzi wa kila aina ni mwingi mno. Kuna mambo ambayo kwa akili zetu hatuwezi kuyakwepa wala kuyafaulu, na anautamani siku kwa siku ili akupeleke na kufikisha pale alipokukusudia wewe. Tukiwa mbele zake asubuhi ya leo, tafakari, umwambie Mungu. Na kama kuna mambo fulani ambayo unayaona yamekuwa yakikupa alama na viashiria vya kuonyesha ya kwamba unaiacha njia iliyo sahihi, mwambie Mungu akusaidie kurejea kwenye njia sahihi.
Kama kuna vipingamizi vikubwa mpaka vinahuzunisha maisha yako ya kiroho na kunyonya nguvu zako za rohoni, hakuna namna nyingine ni kumwambia Mungu, nitie nguvu hadi nivuke ili nifike kule Bwana umenikusudia. Asubuhi ya leo tukiwa mbele za Bwana, hebu pata wakati wa kutafakari na kumwambia Mungu ya kwamba wewe unaendelea kumungoja yeye akusaidie, kama vile ambavyo Daudi anasema, nafsi yangu imemungoja Bwana, Mungu wangu na Mwokozi wangu. Yeye ni Mungu ambaye hawezi kukuchoka katika maombi yako na mahitaji yako. Mchana wa leo pata nafasi kwa muda mchache umwambie Mungu ya kwamba niko hapa, ninauhitaji msaada wako tena. Nimeng'amua Bwana, niendelee na mwelekeo ulionipa. Yale mambo yanayotafuta kunivuta niache njia yako, Bwana unihurumie na kunisaidia ili niendelee kushinda. Asubuhi ya leo nataka nikutie wivu ya kwamba Mungu anayetaka ufike kwenye maskani yake hatakubali upotelee njiani. Yesu anajizungumza kama mchungaji mwema, anamtolea mfano mchungaji wa kondoo 100. Hata yule mmoja alipopotea, yeye alinyanyuka kumtafuta na akamrudisha, akawaacha 99. Bwana wetu hapendi wewe ukwame njiani, anataka ufike kule alipokusudia. Asubuhi ya leo tukiwa mbele zake Mungu, hebu useme maneno machache mbele za Bwana, kumwambia Mungu akusaidie. Yako mambo ambayo adui anayapanga kinyume chako kila inapoitwa leo, lakini wakati anapanga, Yesu unayemfuata kama njia, yeye alikwisha kushinda na anataka na wewe uthibitishe ushindi wake kwa kukutendea makuu. Asubuhi ya leo pata nafasi ya kutafakari wema na ukuu wa Mungu. Haleluya. Maji ya uzima bubujika moyoni, Roho Mtakatifu uniongoze katika shida zote za moyo wangu, taabu na masumbuko naleta kwako. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ninakuadhimisha wewe ambaye katika kunyamaza kimya kamwe hujatatua shida na changamoto za watoto wako. Wewe ni Mungu ambaye mchana wa leo ninataka kuliadhimisha jina lako lilo kuu, maana Bwana hutaki utukose hata mmoja katika maskani yako. Ninasema asante kwa sababu uweza wako na uungu wako umetukirimia. Yesu.
Mzigo ulioko juu ya nafsi ya mama huyu Bwana, mrehemu na kumfadhili sawasawa na upendo wako Bwana, ukamfanyie wepesi wa ajabu katika jina la Yesu Kristo. Neema yako ikawa juu ya baba huyu Bwana, umkumbuke katika hitaji lake Yehova. Ninaomba Baba unyoshe mkono wako wa uweza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba hivi na kushukuru. Amen. Amen.